Keti kwenye kiti cha ufalme. Ni nani wa kugusa utukufu wako, Emanueli? Nani wa kulinganishwa na wewe, Baba yetu, mfalme wa wafalme? Tena uko Mungu pamoja nasi ya maishani mwetu, Emanueli.
Acha tufungue Biblia zetu. Tuko katika kitabu cha Daniel sura ya 3, kitabu cha Daniel sura 3 na ule mstari wake, acha tuanzie hapa kwa mstari wa 17. Daniel sura 3 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi: kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Acha tuongeze 18 yake. Bali kama si hivyo, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu iliyoisimamisha. Amen. Shangilie maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo nzuri ambayo tutaizungumzia kwa leo. Monday iliyopita tulikuwa na topic ambayo ilisema usichunge uabudu ama usifu wakati Mungu alishatenda, lakini ni vizuri zaidi kusifu na kuabudu kabla Mungu hajatenda. Maana wakati ambapo tunasifu Mungu na hajatenda, anakuwa maabudu yetu na sifa zetu zinakuwa zinasukuma Mungu atende, hata kama wakati wake wa kutenda haujafika. Haleluya. Topic ambayo tuko nayo kwa siku ya leo inasema maabudu yako lazima ibadilishe décision. Tuko pamoja? Maabudu yako lazima ibadilishe nini? Décision. Amen. Décision ni sharti. Décision ni amri fulani ambayo imewekwa, lakini lazima maabudu yako ibadilishe hiyo kitu. Tuko pamoja? Utanielewa msomo yangu. Hapo kwenye tunasoma ni habari ya mfalme Nebukadneza. Katika ufalme wake alisimamisha sanamu ya dhahabu, akaijengea, akaijenga vizuri sana, na ikafika siku ya kuinaugurer hiyo kitu, akaita watu, akasema kila mtu lazima asujudie hii sanamu. Kwa msemo Wanaabudu sanamu. Mebale wa grand banatia mikono mfuko, wanashimama. Sasa kuko watu wanakuwa wanaabudu na walikuwa wanaangalia angalia, bakaona wale watu watatu hawashuki, au wanashimama tu. Because wakenda waambia masikio, mko na hamu ya kuhamishwa. Pourquoi mnaweza pinga kauli ya mfalme? Oh, mfalme alishasema anaweka sharti, mwenye hata abudu lazima atupwe kwenye tanuru la moto, na wao wanajua vema namna gani moto inavyowaka. Bakasema shie ni ule atuabudu. Haleluya! Kwa nini wakatae kuabudu? Kitu cha kwanza walijua ni nani anastahili kuabudiwa. Nilisema sasa unakuwa naabudu nani? Mwambie tu, usimuogope. Unakuwa naabudu nani? Wao walijua hakuna mwingine mwenye anastahili kuabudiwa isipokuwa aliye juu. Haleluya! Meshaki, Shadraka na Abednego hawakuogopa moto. Wakasema si hatuabudu ule. Wakashimama. Habari ikafika kwa mfalme, asema kuko watu utatu unajipiga kifua mfalme, na ni bahati mbaya mtu akuchonganishe mkosa yenye uko hapo, anaongezaka na chonga na pilipili na maspice juu arekebishe habari. Na yule ndugu akaenda sema, mfalme uishi milele baba, kuna watu ambao wanapinga kauli yako na hawataki kuabudu sanamu. Nasema viko wapi? Oh, ni Meshaki, Shadraka na Abednego. Mwalete. Bakabalete mbele ya mfalme. Mfalme akawaangalia, akawauliza ni kitu gani? Hawakusikia mzuri. Sababu hivi wakati ambao wanavipiga tena, hakuna viwili, mwe msujudie tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wakati unajua kitu ambacho uko na abudu, hawezi kikamata na leja leja. Ukijua nani anastahili kuabudiwa, maabudu ama kipindi ya sifa na maabudu, hawezi kamata leja leja. Shida ni kwamba hatujui nani mwenye tunakwaka na abudu. Hao wakasema, mfalme, shia tukuogope wewe na tuogope moto. Je, kale sanamu atuabudu. Mfalme akasema mtatupwa motoni. Akasema, wakasema mafu hatuhangaiki. Wewe ukipenda utupe, hatujali. Lakini wakasema kama ni hivi, japo kwa tulisoma Mungu tunayetumikia, haleluya, huyu Mungu ambaye tuko natumikia ana uwezo ya kutuponya na hiyo moto. Mfalme akasema tutaona. Akapana oda, Kwa wewe ungefanyaje? Ujiulize tu swali moja pekee na ujipatie jibu. Ingilikuwa ni wewe ufanyaje? Acha nikupatie mfano umeenda kusaidia. Huko nyumbani kule kuna pasta mmoja alikuwa na kanisa kubwa sana. Sasa yule pasta wa askari wakasema tutaenda jaribia ile kanisa. Juu walikuwa wanazoea kufanya maombi ya usiku. Bakaingia na mamasasi mkanisa. Bakaambia watu wote walale chini. Bakalala chini. Umwa akapiga kamoya hivi pa! Watu wote wakaanza tetemeka. Kisha komanda kauliza akasema, mchungaji wa hii kanisa yuko wapi? Kimya kaingia mkanisa kama kimya yenye iliingia mbinguni wakati Mungu Yesu yuko msalaba. Hakuna mtu wa kusema njoo mie. Bakauliza mchungaji wa kanisa yuko wapi? Kila mtu yote mchungaji akushimama. Bakasema sawa, tutaanza huo kumoya umoya. Lakini mbele tuwe tutafanya hivi. Mwenye anaitika Yesu sai tunamuua. Mwenye anakubali tu Yesu sai tunamuua. Na mwenye hatakubali Yesu anapona. Hey. Yesu walionaka wanatumikiaka Mungu kwa kweli na wanakuwa abudu Mungu kwa kweli. Aseme umoya akajipiga kifua akaenda, bali mpigaka vya kumwenea bakamtoa nje. Bakasema ule anaenda kufa, tuko na besoin ya mwingine. Mukanisa mzima mulitokaka watu wawili, mwe mchungaji yeye sa ule mwenye alitoka akasema mchungaji wetu anasema hapana, mimi niko hapa tu kwa interim, niko nakamata interim tu, mimi haiko mimi, mimi siko mchungaji hapana, niko nasaidia tu juu ya kifo. Bwana saidie sana. Wale watu ambao walitoka nje, wakati walirudi, bakenda waambia tuliingia pima hii kanisa. Sasa hivi mwewe wawili ndio mnaonekana kama mko na Mungu. Aba tunaenda wafunga pote. Bali wenye waliogopaka bakaenda wafunga, bale wawili walitokaka wanapenda Yesu, bakabachilia na bakawapatia na zawadi juu. Meshaki, Shadraka na Abednego wakaona moto. Hey! Lakini wakasema huyu Mungu tunayetumikia ndio mwenye atatuokoa na hiyo moto. Sisi hatuogopi moto, hapana. Biblia inasema wakatupwa katika moto. Aseme sawa natupwa mumoto, bali watupaka liko watatu. Lakini kitu kinachonibariki ni kwamba wakati mfalme iko naangalia aone kama waliteketea, aseme wakaona na mtu wa nne. Haleluya! Wakaona na mtu wa nne, na maandiko inasema mfalme hakuna mwenye alimwambiaka, lakini yeye mwenyewe akasema na ule wa nne anafanana ni malaika. Haleluya! Na yeye hana sura ya mtu, na iko na sura ambayo iko sema inafanana na moto. Sasa wale waka sasa walijikuta moto mpaka c'est comme si hiyo moto ikakosa nikaklimatizere kenye kalikuwa kanawapulizia baridi, ndio walitoka mjasho ya watu. Haleluya! Wakaanza tembea. Sasa waliona hawakufe, mfalme akachukua parole akasema ya kwamba muwatoe katika tanuru. Unajua kuna sababu tatu ambayo ilituma wale watu hawakuungua. Naongelea mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli. Unapoabudu Mungu wa kweli, hakuna Wanaabudu ni zaidi ya moto. Amen, amen. Amen, amen. Ndiyo maana wakati walitupwa kwenye tanuru la moto, wao hawatalungula kwa sababu moto ulao ulivaa mwili wao, na wakati ambao walitupwa walikuwa ni moto ndani ya moto. Oh, ni impossible moto ilunguze ingine moto. Haleluya. Na ni hivyo hivyo hata wakati wa Danieli, pale kwa mstari wa 4, wakati wanatupa Danieli ndani ya pango la simba, simba la kabila wa Yuda akavaa Danieli, na alipomvaa simba haiwezi kula mwenzake simba. Haleluya. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa ni moto. Haleluya. Walikuwa ni moto ambao donc iko tu ni moto iko naleta mwingine moto unatia. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Bwana unapompangia mabaya ni kama tu wewe peke yako unajipangia ile mabaya. Na wakati walipotoka ndani ya moto, mfalme akasema tangu leo, tuko pamoja hapa, ndio somo yangu iko. Tangu leo hakuna mwingine Mungu mwenye anastahili kuabudiwa kama haiko Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego. Mulete makofi ya shangwe na vigelegele. Juu ya Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego. Haleluya. Ni ule tu ndio anastahili kuabudiwa, wala hakuna mwingine. Kama kuna mwingine mwenye unakuwa na abudu, shauri yangu ni kwamba acha abudu Mungu wa kweli. Sanamu ya Bikira Maria haimerite kuabudiwa. Tuko pamoja? Wengine wanaabudu jua na nyota, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu samaki, wengine wanaabudu irizi. Acha nikwambie kwamba Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu mmoja. Na Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura 20, Biblia inasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye tunastahili kuabudu isipokuwa Mungu mmoja tu. Haleluya, haleluya. Sasa wewe wakati ambapo unapoabudu miungu, unapoabudu Mungu ambaye haiko Mungu wa mbinguni, utaelewa ya kwamba uko unaweka maisha yako mdanger. Lakini kama uko unaabudu Mungu wa mbinguni, utaelewa ya kwamba uko unaweka maisha yako msikse, kwa sababu kila mwabudu halisi hajawahi shindwa, lakini ni succès inafuataka maisha yako. Haleluya! Ndio kwa maana acha kuabudu vile vingine ambavyo uko unaabudu, abudu Mungu wa kweli. Acha nimalize kusema hivi, ile siku décision ya mfalme ikabadilika juu ya maabudu ya Meshach, Shadrach na Abednego. Kutokuabudu miungu, maana yake wanategemea na wanaamini Mungu wa kweli. Haleluya! Tangu ile siku kauli, décision ya mfalme ikabadilika. Ndio kwa maana nilipenda nikuletee somo, lazima maabudu yako leo ibadilishe décision ya jamaa yako, ibadilishe décision ya maisha yako, ibadilishe décision ya washangazi wako. Kama walisemaka hautaendelea, maabudu ya leo ibadilishe ile maneno na uendelee. Mungu abariki maneno haya kwenu na kwangu. Amen.